Wewe shemeji, una uhakika na maneno unayozungumza?
Kwa mimi sasa naweza nikakuongopea, si ndio? Na katika hicho kiwanja sasa mtakachonunua mjini ndo anaenda kumweka mwanamke wake kule, alafu wewe sasa unabaki unasaganya hapa kijijini.
Okay, sawa shemeji, tuachane na hayo. Naomba unipatie hiyo pesa. Hayo mambo mengine tutaongea siku nyingine.
Sawa, na mimi hiyo pesa sio kwamba nakuazima kukopesha. Hiyo pesa mimi nakupa shemeji yangu.
Shemeji, unajua kwenye vitu vya serious usiunaweka utani bwana. Mimi nimekwambia ni azima hiyo pesa, baada ya siku 3 tu mimi nakurudishia. Sasa unanipa kivipi?
Shemeji, kwani kuna ubaya mimi shemeji yako nikakusaidia? Eh?
Ah, sawa.
Mimi ni kama mtu wa Mungu. Eh? Nimetumwa nije nisaidie raia. Nikusaidie wewe shemeji yangu. Shemeji, nakupenda sana shemeji, na sitaki uteseke kwa namna yote ile. Eh? Ukiwa na mimi shemeji, haya mambo yataisha, mambo madogo madogo yote yataisha.
Lakini shemeji, mimi naogopa kwa sababu nampenda sana mume wangu.
Sasa unaogopa nini? Kwani unahisi kwamba naweza nikamwambia? Mimi ni mtu mzima, siwezi nikamwambia mimi wewe. Sikuwa nataka 50,000. Hii hapa utafanyia mambo yako.
Basi shemeji, asante,
Usijali,
nashukuru sana.
hata usijali.
Basi sawa shemeji, mimi ngoja niende.
Ah, nilikuwa naomba nikuage na kabusu kidogo. Eh?
Hapana shemeji, mimi naogopa.
Ah, jamani usiogope.
Basi sawa, bye.
Haya.
Nikusaidie nini mama?
Mganga, nimekuja, naomba unisaidie, nina shida.
Una shida gani?
Nahitaji kutengeneza kati ya familia yangu na familia ya shemeji yangu Uwezo. Nimewakosea sana. Nilienda kumwomba msamaha shemeji yangu, lakini akaniambia nikamwombe msamaha mkewe. Sasa namjua rafiki yangu ni mkorofi sana, nikaona nikienda hivi hivi hataweza kunisamehe. Ndio maana nimekuja kwako, naomba unisaidie.
Hicho mnachokifanya nyie, huo ni uchawi. Uchawi sio mpaka kuroga tu, hata kufuatilia mambo ya watu, huo pia ni uchawi.
Sijakuelewa mganga, unamaanisha nini?
Hivi ile familia imeshawakosea kipi nyie?
Hapana, hawajatukosea chochote.
Nenda kaongee na mume wako, acheni kuifuatilia ile familia. Mkiendelea kuifuatilia itawatokea puani.
Ndio maana nikaja mganga, naomba unisaidie, naomba unipe dawa nikamwombe msamaha rafiki yangu. Nahitaji kutengeneza na rafiki yangu.
Nikiangalia katika vipimo vyangu hana shida kabisa. Nenda tukaongee naye, jambo litakuisha. Sawa?
Kweli mganga?
Nashukuru.
Wangu.
Mume wangu. Mume wangu. Nini? Baba Kachinje.
Kigoma mke wangu, Kigoma.
Mama amefariki au? Mama amefariki au? Sasa nini nyamaza sasa mume wangu uniambie kwani kuna nini?
Bibi wa bibi yake na baba anaumwa.
Sasa mume wangu, tunyamaze sasa unielezee vizuri ameanza kuumwa lini?
Nimepigiwa simu.
Wamekwambia nini sasa mume wangu? Nyamaza uniambie.
Yuko hoi hospitali. Sasa kuna michango inatakiwa 60,000. Sasa mimi naitoa wapi?
Mume wangu, Baba Kachinje, Baba Kachinje. Sikiza nikwambie mume wangu. Humo ndani mimi na kikiba cha 50,000. Chini ya INA mume wangu. Humo ndani na kikiba cha 50,000 chini ya INA. Kongo nikachukua jana nikawarudishia sawa mume wangu. Nyamaza sasa mume wangu nikwambie.
Wala nikawarudishia mimi mwenyewe sawa.
Mganga Kiza kwesha habari, lazima tumng'oe kwa hivyo vyote vile. Yaani pumbavu.
Mume wangu hii hapa. Nipe sasa namba niende nikarushe. Mume wangu. Nipe sasa namba niende nikarushe.
Uniamini?
Baba Kachinje hii hapa sasa chukua.
Kwani sasa kanipigiaje nani?
Haya, inuka sasa uende, nyamaza sasa kulia.
Mke wangu ndio nakupenda mke wangu.
Sio nyamaza sasa mume wangu, nakuta kukorogana uji sawa mume wangu.
Haya, ngoja nikimbie kwa wakala sawa mke wangu.
Haya.
Oh, Mama Suzi, Bwana Yesu asifiwe.
Hivi Mchungaji Daniel, familia yangu mimi inakuhusu nini? Eh?
Jamani, ni kitu gani ambacho nimekifanya cha ajabu sana katika familia yako?
Kwa nini unafuatilia familia yangu?
Sikuelewi ujue.
Unajifanya ujue. Hivi ni nani alokuambia utama koto yako uende kamwambie mume wangu ili waje?
Bwana amenitia mafuta na amenituma kwa nyumba ya Israeli kutafuta kondoo waliopotea.
Kondoo. Kondoo alopotea. Kwa hiyo hao kondoo aliopotea umeona nyumbani kwangu, si ndio?
Simaanishi kondoo wanyama, ila isipokuwa namaanisha wale wote waliotanga mbali na upeo wa uso wa Bwana, kuwarudisha zizini.
Aha. Hivi unajua kitendo ulichokifanya cha kumwambia mume wangu? Unajua ni mama ngapi amefeli? Mchungaji. Kaa mbali na familia yangu.
Mume wangu,
Ndio mke wangu.
kuna kitu mimi nilikuwa naomba nikuulize kama hutojali lakini.
Kitu gani hicho mke wangu?
Hivi mume wangu, kile kiwanja cha mjini uliandika jina nani?
Kuhusu kiwanja cha mjini, kama unavyotambua, mimi ndo kichwa cha familia. Nimeandika jina langu.
Sawa. Kwa nini hujaandika sasa jina langu?
Sasa nikwambie mke wangu, kama unavyojua, nilipoenda kununua kiwanja mjini, wewe haukuwepo. Kwa hiyo jina la kwangu mnunuzi, shahidi nilitumia mtu wa mjini kwa sababu ulikuwa mbali.
Lakini mume wangu, jina langu si unalijua jamani. Ulishindwa hata kuandika jina langu kwamba hapa jina langu, afu wewe ndio ukaenda kuwa mwishoni shahidi sasa. Kwa nini ilishindikana nini?
Hivi haya maneno ni ya kwako au umeambukizwa?
Umeambukizwa?
Toka lini ukaanza kuzungumzia habari za kiwanja kama uandike jina lako? Mbona mashamba nilinunua kipindi kile naandika jina langu?
Mume wangu, yale ni mashamba.
Na kile ni kiwanja. Kwa nini hutaki kuambiwa? Kwani mimi nimekosea wapi kukuuliza?
Naona kabisa unapoelekea sio kuzuri. Haya, mimi kwa nataka kudhulumu wewe. Eh? Tena mbaya zaidi wewe kabisa na hali ulionayo, unataka kudhulumuje wewe?
Au na ratiba ya kuoa? Mbona sikuelewi?
Hivi una kichaa? Hivi kwa akili una akili timamu wewe? Ya mimi nakuoa wapi na wapi? Mke wa pili wa nini? Eh?
Yaani wewe mume wangu, kitu ambacho tu hujui. Yaani wewe ukiambiwa hivi unakuwa mkali, ukielekezwa hivi unakuwa mkali.
Shut up! Kwa unaipanda kichwani, si ndio? Mwanamke gani ambao kani ngapi wewe? Hivi ulifundwa wewe? Mimi mwanaume naongea naona unarefusha mdomo wewe.
Kwa hiyo maana yake mimi kutetea haki yangu sijafundwa. Siku zote hizo tumeishi, leo ndio umejua sijafundwa baada ya kutetea haki yangu, si ndio?
Haki yako gani? Eh? Kipi unachozungumziwa hapa? Eh? Kila kitu mke wangu nakuweka mbele. Kila kitu kifanya hapa na kushirikisha. Haya nifanye kipi chema kwako wewe? Eh? Tena ipo hivi. Hapa kwangu mimi nachokitambua anaongoza familia ni mwanaume. Na sauti ya mwisho ni mimi mwanaume. Nisingependa nisikie tena unazungumza maneno yako sio na point. Unanielewa?
Yaani hapa kusema kwamba nimekuelewa bado sijakuelewa. Mpaka nitakapopata mwafaka wa hicho kiwanja.
Wewe
Utaona mmiliki halali ni nani.
hivi wewe mwanamke wewe. Hivi huyu ni mke wangu Jennifer au photocopy? Na hizi tabia za kijinga jinga amelisi kutoka wapi? Nikukuta huko ndani, ndio utanieleza vizuri.
King.
Ah, Mwakashindi.
Habari.
Msifu Yesu Kristo.
Yesu tena. Wewe Kingo, Yesu wapi na wapi? Hebu acha masiala bwana na wewe. Mbona niangusha? Siku hizi sikuoni. Na watu wateja wengine na Maniechi peke yake. Vipi Kingo?
Mwakashindi, kumbe jibu unalo. Mimi bwana, tunapokutana na wewe. Kwa Kingo wa zamani sio wa sasa. Kwanza hivi sasa bwana, mimi pombe mbali mbali kabisa. Yaani usieleze vitu vya pombe kwangu yani. Tuzungumzie tu mambo mengine.
Kingo, wewe utakuwa umerogwa sio bure. Hivi sasa hivi yani sijui umekuwa, yani sikuoni. Shida nini Kingo na wewe?
Nacho kushauri, achana kuuza vitu haramu. Elekea kwa Mungu.
He?
Twende kanisani.
He? Wewe leo umekuwa mwalimu wangu. Leo iwe mwalimu, niache hii biashara. Hii biashara mimi ndo nalisha familia yangu, mume wangu anapendeza kupitia hii biashara. Leo hiyo ananiambia niache.
Sawa. Mimi naelekea kanisani.
He? Ila anamaanisha kweli. Wanaoga na ameshevu.
Mwakashinde, samahani.
Bila samani.
Leo ni siku ya pili sijamuona mume wangu nyumbani. Na hiki ndo kijiwe chake pendwa.
Mama Susan, kiukweli nina siku sijamuona mume wako. Hapa nyumbani naona tu wateja wengine pamoja na Maniechi. Kiukweli Kingo simuoni. Ila kuna siku nilikutana naye njiani. Nikamuuliza, Kingo vipi? Alichoniambia. Akaniambia sasa hivi Mama Kashinde unakutana na mimi kuniambia habari za pombe, sasa hivi pombe nimeshaacha. Nikabaki na shangaa. Ila kiukweli nilimuona muonekano wake Kingo ikabadilika. Kingo sasa hivi anaoga, amenyoa, anapendeza. Mama Suzani, umempa nini Kingo?
Ukisema nimempa nini unakuwa unakosea. Na ndio maana nikatoka huko nikaja kwako. Nikasema huyu mwenzangu vipi? Kuna siku alikuja. Akasema ameambiwa na mchungaji Danieli.
Mchungaji Daniel. Mchungaji Daniel namjua mimi.
Huyo huyo.
Ndio maana hata ile siku nilikutana naye aliniambia Bwana Yesu asifiwe.
Yaani siku hizi anafanya mambo mazuri mazuri mpaka nabaki nashangaa.
Basi sawa. Ila mimi nilikuwa na wazo. Mimi nitakula sala ya buku. Nikupe chupa hiyo, chupa moja. Ukamtege. Asipokunywa, ujue kweli ameacha. Lakini akinywa, ujue atakuwa amehama kilabu changu, anaenda vilabu vingine. Au wewe unaonaje?
Ila wewe una akili kama ya mchwa.
Usijali, ngoja nikuletee.
Aya. Asante sana.
Haya, usijali.
Aya, haina shida.
Haya, karibu Masuzana.
Aya, ila ile wazo wako we ni hatari.
Usijali bwana.
Aya.
Ah, shemeji.
Naam.
Kiukweli nimekuambia tukutanie hapa kwa sababu ya mazingira. Maana kule mazingira sio rafiki sana. Ndio maana umeona nimekuitia huku. Sasa shemeji, yaani kile kitu ulichoniambia naona kama kina ukweli kabisa. Maana jana nimeongea na mume wangu, tumeongea vizuri tu, ila nilivyokuja kugusia tu kwenye kiwanja, baba aliwaka. Unajua maana ya kuwaka? Aliwaka, aliwaka mpaka nikasema au kuna kitu nimekosea kwenye kuongea. Wewe aliwaka, aliwaka, aliwaka. Hapo ndo nikagundua shemeji, kweli inawezekana mume wangu ana mpango wa kuoa mke wa pili. Ndio maana nimekuja huku shemeji, ili uweze kulishauri tufanye nini, aidha mimi nifanye nini.
Unajua umejitolea kwa mambo mengi sana. Umejitolea kubeba mimba. Eh? Bado ukajitolea kwa mambo mbalimbali katika mazingira ya nyumbani. Lakini bado mtu haoni hata thamani yako.
Yaani hapo na mimi ndo nashindwa kuelewa. Nikiangalia na hii hali nilionayo, akisema ameoa huyo mwanamke, mimi nitaishije? Shemeji, nipe ushauri, nifanye nini?
Usijali shemeji. Mimi kwa binafsi yangu nilikuwa natamani huyu jamaa apotee kabisa katika ulimwengu.
Wewe apotee?